Kwa mchana unajua kwa Kigoma hatujafikia level za kuwa na hali mbaya sana ya kiumeme, ya upungufu wa umeme kiasi kwamba ya kuwazimia wateja mchana.
Mhm.
Wateja mchana Kigoma wote wanapata umeme. Hamna mtu anayekosa umeme.
Mhm.
Nadhani Sheba ulikuwa haukuwepo mwanzoni, lakini nisema sisi tuna kitu, kuna kipindi tunaita kipindi cha peak time, ambao ndio kipindi ambacho wateja wengi wanatumia huduma ya umeme, yani mahitaji ya umeme yanakuwa makubwa ukilinganisha na kile kinachozalishwa.
Mhm.
Na hapo sasa ili ku rescue situation ndo tunalazimika tutoe baadhi ya maeneo. Na peak time inaanzia saa 12 ya jioni mpaka saa 5 usiku, muda mwingine inaweza kafika hiyo saa 6. Na kwenye kutoa maeneo tuna alternate.
Mhm.
Yaani hatuwezi kusema leo tunatoa eneo la Kibirizi tu leo, kesho, kesho kutwa, hapana. Tuna ratiba tumetengeneza na tumetuma kwenye magrupu kwa wateja kwamba leo tukitoa upande labda wa Kibirizi, basi kesho tutatoa upande wa Ujiji, kesho kutwa tutatoa upande mwingine, vitu kama hivyo.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hatutoi eneo lote tu. Kama kwenu mnakutana na changamoto ya kukosa umeme kila siku, inabidi nichukue nifuatilie nijue kwa nini, kwa sababu ratiba tumetoa na tumewaelekeza wataalamu wetu wafuate ile ratiba.
Mhm.
Leo watatoa huku, kesho watamia huku, kesho kutwa watamia huku, siku nyingine bado tutatoa eneo la Sido pale, viwanda vya Sido watakuwa watakosa huduma ya umeme labda na maeneo mengine pale, watu watapata huku, lakini tunaepusha ile mteja kukosa umeme frequently, yani consecutive kila siku.
Mhm. Mhm.
Yes.
Sawa.